Ni jukwaa la KTN Suala Nyeti hii leo tukiangazia hali ilivyo mapema ilivyokuwa hii leo katika mahakama ya Eldoret pale sehemu ya kaskazini mwa bonde la Ufa ambako shughuli zilisimama kutokamana na changamoto kadha wa kadha. Mawakili hawakuingia kazini hii leo wakilalama kwamba kuna hali ya utepetevu hususan katika mahakama hiyo. Hakukuwa na majaji au mahakimu wa kutosha ili kuendeleza kesi ambazo zilizoko. Kama tulivyoelezewa na wakili Alutalala kwamba mawakili mara nyingi ni kama madereva wale katika stendi ya basi pale, wanasubiri abiria waje ndio kazi yao ifanyike, lakini kutokamana na hiyo abiria wanao, lakini ni kana kwamba wamekosa basi la kuabiri ili kuwapeleka sehemu moja hadi nyingine, yani kumaanisha kwamba utendakazi katika mahakama haukuwepo siku hii ya leo. Ningependa tusikie tu wawili watatu wa maafisa wakuu wasimamizi katika ule muungano wa mawakili hususan katika maeneo yale ya kaskazini mwa bonde la Ufa ambao leo walikuwa wakifanya maandamano. Tulipata fursa ya kuwasiliana nao kwa njia moja kwa moja hapo awali. Hebu tusikie kauli zao, alafu tuje tuingie ndani zaidi kumalizia mahojiano ambayo tuko nayo kutoka upande wa pili wa studio ambako ni katika sehemu ya Eldoret pale.
We have a huge infrastructural crisis in Eldoret. The Environment and Land Court is very tiny. It is 4 meters by 5 meters. You call that a court, and that is one of the busiest courts in this station. Yet the infrastructure is totally wanting. In that court, some advocates have even fainted because of the space, which is too limiting. We've also had huge security risks and health risks in that court. The JSC and even the Chief Justice was here last year on 7th of July. We presented a petition that we want that issue addressed, but to date, the judiciary has made no plans to build a court for Eldoret to address that crisis. In this Environment and Land Court, we have 2 judges serving, as I said, 4 counties. That is barely enough. As such, we have a huge backlog also in this court. The presiding judge of this court will confirm that there are so many pending judgments, there are so many pending disputes, to the point that litigants are even trying to resolve the issue in other extra legal ways, which is not good for building confidence in the judiciary.
Naam, Philomena Sabulei, bila shaka nina imani kwamba bado uko nasi kutoka mjini Eldoret pale, ni wakili na vile vile spika katika bunge la Elgeyo Marakwet. Labda Philomena, kwa manufaa ya kuendeleza mjadala hivi sasa, je, viwango ama hali ya majaji ikoje, idadi yao pamoja na kesi ambazo wanazosimamia? Maanake na imani kwamba kuna idadi ambayo inayohitajika halisi ili kupelekea hizo kesi ziende kwa wepesi na haraka zaidi, zisiwe zinarundikana katika mahakama ile. Lakini kwa upande wenu kama mawakili, hii idadi je, inawafurahisha katika kuendeleza kazi zenu? Philomen Sabulei, nadhani unanipata vema. Swala langu hivi sasa tunaingia zaidi kwenye ile idadi ya majaji na mahakimu katika mahakama zilizoko maeneo hayo. Wewe kama wakili unadhani inawafurahisha katika jaji mmoja kushikilia idadi ya kesi fulani ili kuhakikisha kwamba kwa wepesi na haraka zinasonga ili kuepusha ile mirundiko ya kesi katika mahakama sehemu hiyo?
Asante sana. Ukiangalia eneo ambalo koti za Eldoret zinahudumia, utakuta kwamba inahudumia makaunti yapata sita kutoka Nandi County, Baringo, kaunti yenyewe ya Uasin Gishu, Elgeyo Marakwet, Trans Nzoia na hata West Pokot na Turkana. So ukiangalia idadi ya kesi ambazo zinakuja katika eneo hili la Eldoret, jaji moja hawezi kukabiliana na hizo kesi zote. Kisheria kuna koti ambayo imetengwa kikamilifu ili kuweza kusikiza makesi ambazo zinahusikana na masuala ya mazingira na shamba peke yake. Utapata kwamba sasa kuna kesi mingi zaidi ambazo zinaenda pia kwa High Court, mahakama kuu, na ukizingatia eneo hiyo yote ambayo tumeweza kuzungumzia, jaji mmoja hawezi kuweza kukabiliana na hizo makesi kikamilifu. Hivi majuzi tumekuwa na majaji watatu katika eneo hili la Eldoret, Na bado ungepata kuona ya kwamba kuna mirundiko ya makesi zinakwama katika hizo koti. Hivyo kwazi inamaanisha kwamba stawi husika inafaa kuongeza majaji iwe zaidi ya 3. Ukielekea kwa upande wa mahakimu, magistrate courts, hivi majuzi kumekuwa na mahakimu 11, kwa sasa ni 4 peke yake. Hivyo kwamba inamaanisha kwamba sisi kama mawakili wa eneo la Eldoret na eneo hili lote hatuwezi kikamilifu kusaidia wananchi kupata haki iwapo wale ambao wamepewa nafasi kisheria kutatua kesi hizo hawajapewa nafasi kukuja katika koti hizi. Ndiposa ningependa kurejelea tu kusema kwamba masuala ya haki ni masuala ya Kenya, na wakati kama huu ambapo mawakili wanalalama kusema kwamba masuala haya hayajaenda vizuri, inafaa iwe ni kilio ya kila Mkenya ambaye anatafuta haki katika koti zetu nchini Kenya.
Upande mwingine, nina imani hili halitojirudia katika maeneo mengine, manake umetaja karibia kaunti 6 ambazo zinategemea mahakama hii peke yake, na unakuta kuna mirundiko ya kesi na kadhalika, hali ambayo inayopeleka kesi zinakwenda polepole na vile vile haki hatimaye haiwezi kupatikana. Lakini nyinyi kama mawakili labda mungependekeza nini? Manake leo mlijitokeza na mkalalama kuhusiana na hali hii ambayo imekuwepo pale, ni kana kwamba imekuwa kwa muda mrefu. Nyinyi kama mawakili mnapendekeza idara ya mahakama ifanye nini ili mambo yapate kwenda kwa haraka, ili haki imfikie mwananchi kwa wakati unaofaa?
Pendekezo la mawakili kutoka eneo hili ni kadhaa. Kwanza tukisema kwamba majaji ama wale ambao wanaamua kesi zetu kotini ni wachache, hilo tu ni swala moja. Utapata kwamba eneo hili pia iko na changamoto mingi zaidi. Koti zetu ziko ndogo, haina nafasi ya kutosha kwa mawakili kuweza kufanya kazi zao huku, ikiwepo pia kwamba wale ambao wanatafuta haki kotini pia lazima wawe pale. So utakuta kwamba nafasi katika koti zetu ni ndogo sana. So kuna mirundiko na congestion katika koti zetu in the courts. Idadi ya majaji hatuwezi kuirudia katika koti kama za Eldoret ambayo inahudumia kaunti hizo zote ambazo tumeweza kuzitaja, inahitaji majaji watatu kwa nambari ya chini zaidi. Lakini iwapo tumejitolea kama serikali kuhakikisha kwamba sheria imeweza kuweza kupata interpretation na haki kupeanwa kwa wakati unaofaa, then nambari ya majaji inafaa iwe zaidi ya 3. Similarly kwa wale magistrates, mahakimu inafaa iwe zaidi ya 12. Tukifikia kiasi hicho, tunaweza kusema ya kwamba tutakuwa tumeshika barabara halisi mwafaka kuhakikisha kwamba haki imeweza kutendeka kwa wale wote ambao wanatafuta haki katika idara zetu za mahakama. Na hilo ndio malilio ya wakili wa maendeleo ya maeneo haya, na tunatarajia kwamba hii itakuwa nafasi tukio ya mwisho mawakili kuweza kwenda barabarani ili kitu ambacho inafaa kuwa obvious on the face of JSC kufanyika kwa wakati ambao unafaa. Ili pia inafaa iwe changamoto kwa jaji mkuu kuhakikisha kwamba yeye mwenyewe kama kiongozi wa idara ya mahakama na masuala ya haki ameweza kuwa proactive na kuhakikisha kwamba koti zote, sio eneo la North Rift peke yake, imeweza kupewa attention kwa wakati ambao unafaa. Wale mahabusu ama wale ambao wameshtakiwa katika sel zetu wanaendelea kukaa pale kwa sababu hakuna majaji wa kusikia kesi zao kikamilifu na wakati ambao unafaa. Na hiyo inaendelea kuleta what we call injustice in our courts. Na hizo koti ambazo tumeweka hapo ndio iweze kusaidia wananchi, sasa inaenda kukua vikwazo zaidi katika ile safari ya kutafuta haki.
Mwisho kabisa, Mheshimiwa Philemon, labda unadhani pia Ni hoja ambazo Wakenya ambao wanaotazama hivi sasa labda zimewaingia kwenye akili. Umetaja eneo pana, kesi ambazo zinazosimamiwa katika mahakama hii moja peke yake zinatoka karibia kwenye kaunti kama 6 hivi. Je, kuna haja pia ya kuhakikisha kwamba idara inatafuta sehemu fulani kama ni 2 au 3 kuhakikisha kwamba pia pale kunatengenezwa mahakama mpya na kupunguza ule uzito ulioko katika mahakama hii ya Eldoret?
Ruwaza halisi ya idara ya mahakama ni kuhakikisha kwamba kuna koti kuu, High Court, katika kaunti zote. Kwa mfano ukiwa katika eneo hili la Bonde la Ufa, koti inafaa ikue, High Court inafaa ikue imeweza kuanzishwa katika jiji la Iten. Ukifika kaunti ya Nandi, Kapsabet, Turkana, Lodwar, Baringo, Kabarnet. Hiyo ndilo ruwaza halisi, na ni jambo ambalo limeongelewa na ikakubalika kwa siku zilizopita. Ndiposa tunaendelea kusema ya kwamba idara husika inafaa kufanya kazi kwa haraka, kwa sababu hii haitakuwa proposal ya kwanza. Ni jambo ambayo imeweza kuongelewa kwa siku zilizopita na ikakubalika ya kwamba ni vyema kama njia ya kuhakikisha kwamba tumepeleka ile haki kwa mwananchi kwa njia ya haraka, ni vyema kukuwe na mahakama kuu katika kaunti zote.
Asante sana Philemon, labda kabla tumalizie mahojiano yetu, tumesalia na dakika 2 tu, una wasia wowote na ujumbe wowote kwa wenzako ambao ni mawakili, labda ungependa kupata kuwafahamisha kuhusiana na hii hali ambayo inashuhudiwa sasa katika mahakama ya Eldoret?
Langu tu ni kushukuru mawakili wa eneo hili kwa kujitokeza kwa siku ya leo mhanga kuhakikisha kwamba shida ile ambalo linasababisha msukumano na backlog ya cases kwa koti zetu imeweza kusikika na kuweza pia kutuma ujumbe kwa idara husika kuweza kufanya masuala hayo kwa haraka ili kuweza kusimamisha hilo changamoto. Pia tungependa kuwasihi wenzetu ambao wako katika makoti zingine katika nchi yetu ya Kenya waungane nasi mikono ili kuhakikisha kwamba masuala ya haki imeweza kufanyika kwa njia inayofaa, kwa njia mwafaka for the good ya mwananchi, kama njia moja ya kufikia our vision na ruwaza yetu ya kwamba kama nchi yetu tunafaa kudeliver justice kwa mwananchi na wote ambao wanataka haki kwa njia ya haraka na kwa njia ambayo inahitajika.
Asante sana Mheshimiwa Wakili Philemon Sebulei ambaye pia ni spika katika bunge la kaunti ya Elgeyo Marakwet. Hapo leo kulikuwa na mkwamo, mtazamaji, katika mahakama za Eldoret kule ambako kulikuwa na upungufu wa majaji na hali ambayo ilipelekea shughuli kukwama. Ni shida ambayo imekuwepo kwa muda katika maeneo hayo, lakini hii leo mawakili walijitokeza na kupaaza hisia zao. Ni taarifa ambayo tulikuwa nao nyakati za asubuhi. Bila shaka hili pia ni tatizo ambalo liko katika baadhi ya kaunti hapa nchini, na ndio maana tukawa na mjadala kama huu ili kupeana taarifa ya jinsi hali ilivyo, hususan katika idara ya mahakama. Tuna imani kwamba kuna mambo yanayofanyika, mageuzi yanaendelea katika idara ya mahakama, lakini matatizo madogo madogo kama haya ni sharti yaangaziwe. Maanake unapokuwa na mahakama moja inaangazia kesi kutoka takriban maeneo ambayo ni kaunti 6, bila shaka hili ni tatizo ambalo linafaa kuangaziwa. Mimi naitwa Ali Manzu Aise, endelea kuwa nami kwenye muda usiokuwa mrefu, utakuwa na kuarifu na taarifa za siku hii kwenye KTN Leo. Nitarudi kwenye muda usiokuwa mrefu, salia nasi.